Mama Karen, habari gani?
Mzuri.
Uko mahali unaweza zungumza?
Niko mahali naweza kuzungumza.
Kwa sababu itachukua muda, kwa hivyo hakikisha umetulia mahali, usitembee ili tuweze kuzungumza.
Sawa.
Sasa Mama Karen, unasema umefika mwisho, yani you are so much stressed. Ni kwa nini? Nini imetokea?
Mimi ni mama, niko peke yangu na niko na watoto.
You are a single mother.
Niko na baba kambo tu, baba ya watoto aliaga hao watoto wake wakiwa wadogo. Kweli nilipata baba mwenye alikuwa tu na kwake, lakini pia mimi nilikuwa mdogo. Sasa akalea hao watoto mpaka akawasomesha wakawa vile wako. Sasa baadaye huyu mtoto wangu ndio mtoto wangu mkubwa.
Huyu Karen.
Huyu mwenye mimi tu watu wamezoea kuniita Mama Karen, lakini mwenye nataka kupatanishwa naye si Karen,
Anaitwa nani? Kwa sababu lazima tutamtaja wakati tulikuwa nampigia simu.
anaitwa Winnie.
Winnie. Na kwa ufupi tu tueleze nini shida ni nini? Kwa ufupi tu tafadhali, kwa sababu ya muda.
Shida, huyu mtoto wangu ndio mtoto wangu mkubwa na ndio mtoto wangu namtegemea kwa kila jambo. Na kwangu huyu mtoto wangu alipotoka hapa last year, alituahidi atakuja lifu mwezi wa 8. Na alienda akanyamaza, nikamfuatilia, akanikopa, nikamwambia nikope 4000 mahali nitakurudishia. Na kweli sikufanikiwa nirudishe. Sasa since that time uhusiano wetu sioni kama ni mzuri. Na huyo ndio mtoto mimi, na unajua tu uchungu ya mama na mtoto, mimi sijamuona tangu last year. Tulikuwa tunafikiria wakati watoto wamefunga mwezi wa 8 atakuja, hata watoto wao wamemngoja na amekosa kuja. Sasa mimi mwenyewe kama mama nimekaa chini, nimehisi uchungu sana, nimeona wacha nimpigie, kama kuna mahali nilimkosea anisamee, kwa sababu yeye ndio namuhitaji katika yani at least nikitaka hata kufanya mpango namuhusisha yeye, ndiye anapanga na mimi about hao watoto wao, mambo ya boma. Sasa yeye ndio mkubwa wangu, nilibakia na yeye.
Okay, huyu mtoto wako na miaka mingapi Winnie?
Ako na 26, 27 hapo.
26, 27, eh? Okay, na yuko wapi?
Ako Nairobi.
Uko Nairobi na uko nyumbani eh?
Mimi niko nyumbani.
Okay, kwa hivyo tangu mkosania hii shilingi 4,000 ni kama mawasiliano imezorota na alikuahidi atarudi.
Hakuniambia ati tumekosania hiyo pesa, lakini mimi nikiona mahali makosa ilitoka sioni, naona tu inaweza kuwa ni hiyo.
Oh, unashuku ni kuhusu hii shilingi 4,000 eh? Na
Ingawaje yeye hakuniambia.
ameolewa?
Hajaolewa.
Hajaolewa eh? Ama huwezi jua, labda ameolewa na hajakwambia, si ndio? Ama yeah, okay. Ah, okay. Na una miaka mingapi madhe? Wewe una miaka mingapi?
Niko na 47.
47 eh? Okay, kwa hivyo wewe unataka urejeshe uhusiano mzuri kati yako na mtoto wako wa kwanza wa miaka 26, 27 eh? Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Haya, asante.
Usikate simu tafadhali, tulia kidogo tu.
Hello.
Halo Winnie, habari ya asubuhi.
Yes. Nzuri.
Unashanga nani nakupigia simu, si ndio?
Hello.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama mali huko unasikiza Radio Jambo.
Nimesikiza.
Oh, huo unasikiza Radio Jambo eh? Sasa Winnie, mama ametutumia SMS hapa Radio Jambo, mama yako eh? Akatuombea umempotelea sana na anahofia ni kama labda alikukosea. Kwa hivyo ametuambia tumpatie nafasi ya kuombe msamaha ikiwa amekukosea, kwa sababu for a whole year haujapatikana, uonekane, hujarudi nyumbani. Sasa wanashangaa kwani alikukosea ama nini inaendelea? Hata yuko hapa kwa line Mama Karen.
Yes.
Hebu ongea na Winnie.
My daughter. Habari ya saa hizi?
Niko poa.
Mi nimekupigia simu si kwa ubaya, lakini mi kama mama yako na wewe ndio mtoto wangu mkubwa katika kila jambo, unajua tu mimi nakutegemea Winnie.
Wakati umeenda hivyo mwezi wa 8 watoto wakati tulikuwa tumekaa hivyo nilikuwa naona hakuna maneno, lakini wakati ulikuwa umetuambia unakuja mwezi wa 8, tumekaa mwezi wa 8, kina Dai wamekungoja mwezi wa 8 wakakukosa. Mi nikaona labda kweli umekwazika kiasi ile hata uwezi kuja, uwezi kutuambia, tumemisi ashi, tumeshangaa tufanye nini hasa. Ndio nikasema wacha niende Radio Jambo nikupigie, kama kuna makosa tusameane. Mi nakupenda mama, we tu ndio mtoto wangu, kila jambo nikitaka kufanya huwa nakuuliza, na mimi sioni vile mimi naweza kupoteza wewe na wale wengine ni wadogo wako. Wewe ndio mkubwa, wewe ndio uwape line up, uwaonyeshe. Mimi naendelea nikiwa mama, akili yangu inarudi chini. Wewe ndio mtoto, nilitaka ukae karibu na mimi so that unisaidie nilea wengine, hata nikiwa siko ukuwe na way out ya kulea watoto wengine. Ndio sababu ile nimefanya nimepiga Radio Jambo.
Mi sina ubaya mama. Ni ile tu shughuli ya kazi, hata unajua tu vile job yetu iko commanding. Alafu bado hata sina leave, bado sijapewa leave. Leave ilisongezwa mpaka mwezi wa 11. Alafu pia si ati nimenyamaza sana. Unajua simu yangu iliibiwa, hata niliambia Zita akwambie.
Hajaniambia.
Simu yangu iliibiwa. Sasa nimekuwa tu mteja for like hata a month. Ndio nimereplace laini saizi. Alafu pia nimekuwa na issue hapo na job, as in nilikuwa tu na issue ya mzigo fulani hapo ilipotea. So nimekuwa tu nikisettle hizo. Mimi hata sina ubaya yote na wewe ma'am. Sina ubaya kabisa.
Lakini it is long, hata we mwenyewe unajua it is long kuishi hiyo siku zote bila wewe. Unajua tu vile naishi, unajua vile nasikia kama mama yako akisipendi, yani niko na uchungu ile hata yani ungekuwa karibu ningeshafika nikuone tu, nikuone tu peke yake na nirudi. Unajua we ni mtoto wangu, whether uwe na pesa we usiwe na pesa, mi nakupenda na utabakia kuwa mtoto wangu tena mkubwa.
Najua hivyo, mi sina ubaya yote kabisa. Ni ile tu nimekuwa na a lot of issues of late. Na hata there is a time nimekuandikia message tu nikakwambia mi sina shida yoyote, ni issues tu za life. Vitu mingi zimefanyika hapo katikati, but si mi sina ubaya yote na familia yangu kabisa.
Mi nilifikiria nilipokuambia nikope 4000 nitakurudishia na si kurudisha, nimeona kama labda imekuwa kidonda kwa roho yako, ndio nikajiuliza nikasema kama ni hiyo, wacha nikuombe msamaha, at least hata pesa itapatikana, tutarudisha mali ulikuwa umekopa.
Mi obviously siwezi kudai pesa, hata mi naweza kukulipia tu personally. Mi sina shida kabisa, na hata unajua hivyo. Nimekwambia tu ni vile simu ilipotea na nilikuwa na issue job juu ya mzigo fulani. Na pia leave na kuja mwezi wa 11, automatically lazima nikuje home. Siwezi kosa kukuja nyumbani.
Okay. Haya, mama Winnie, wacha nikuite Mama Winnie kwa sababu nimesikia vile unapenda mtoto wako. Mama Winnie, unapenda Winnie.
Mimi nampenda, ni mtoto wangu mkubwa na hakuna vile nitakubali 1 month, 2 months mpaka mwaka yote ishe kama mimi sijamuona, akisikubali.
Lakini umeridhika vile amekueleza kwamba ni issues mob, issues za job, issues za life, na pia amezungumzia mambo ya leave. Unajua hizi kazi za Nairobi hata kupata leave inakuwa ni shida wakati mwingine. Hata pia akakuzungumzia simu ilibiwa. Kwa hivyo umeridhika vile amekueleza?
Mimi nimeridhika, lakini kama mtoto awe na motisha ya kupigia mama yake, at least hao wengine saa hizi wanataka kufungua shule, awapigie awaambie kuko hivi na hivi na hivi na hivi. Watoto watashinda wakiniuliza mami Winnie, mami Winnie, mimi hata sijui kitu ya kusema. Nimeenda kwa my sister nikaambia nipigie huyu mtoto umwambie kama kuna chochote nilimkosea, aniambie tusameane. Sister hajanirudishia hata positive answer. Nimeishi kwa wasiwasi kabisa.
Hapana, usijali. Lakini si leo umeongea na yeye kupitia Radio Jambo na amekueleza mambo yake, na pia amezungumza akasema yeye ana ubaya wote na wewe, ni mambo tu ya hali ya kazi. Ama vipi Winnie?
Mi sina ubaya yote tu kabisa. Hata mi napenda mamangu sana na pia mi na miss. Hata last year nimekuwa leave 2 months, nilikuwa tu yote nyumbani na yeye anajua.
Oh, ulikuwa kule nyumbani eh?
Hiyo 2 months yote. Saizi sijapewa leave, nilikuwa nipewe mwezi wa 8 lakini walipostpone mpaka mwezi wa 11. So nitaenda nyumbani mwezi wa 11.
Ah, okay. Kwa hivyo mwezi wa 11 utaenda nyumbani eh? Na wacha nikuulize, kuna vile pia unaweza labda ikiwa mamako anaweza kutembelea Nairobi, kuna uwezekano hiyo pia ama unaweza panga hivyo?
Nitaenda nyumbani.
Naweza panga, ni vile tu hata tulikuwa tumepanga na yeye akuje atembee, but sasa simu ikaibiwa, nikakuwa na issue na job, kuna mzigo ilikuwa na issue hapo, ikabidi nilipie. So kila kitu ya pesa ilisimama, everything ya pesa ilikuja tu ikasimama hivyo.
Hiyo naelewa. Unajua hizi kazi za Nairobi huwa zinakuja na changamoto. Kwanza ukipoteza kitu unaambiwa ulipie. Na ikiwa ulikuwa na budget ya kununua simu una postpone hadi siku nyingine. Kwa hivyo mimi nakuelewa sana Bi Winnie na Mama Winnie.
Yes.
Ningeomba uelewe masaibu ambayo Winnie anapitia pale, lakini vile amezungumza vizuri hajakutupa. Kwa hivyo ikiwa labda kazi yake imeshikana pale, wewe unaweza funga safari uje Nairobi umtembelee, muongee hata kama ni weekendi, alafu baadaye urudi nyumbani. Alafu pia Winnie, wewe pia ningependa kuuliza sasa, vile umepata simu, tafadhali huo ukiwasiliana na mama, labda ikiwezekana kila siku, lakini kama iwezekani, labda baada ya siku mbili tatu ama weekend, ili aweze kutuliza roho yake, kwa sababu inaonekana anakudhamini sana. Ni
Sawa, hata mimi namdhamini, sina ubaya yote kabisa.
Hauna ubaya wote kabisa, eh?
Ni issues tu za life, sina ubaya about family kabisa. Hata especially my mom amekuwa there for me. So sina ubaya yote naye.
Wow, nimefurahi. Haya, Mama Winnie.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Winnie ni gani? Muongeleshe, mwambie.
Winnie?
Yes.
My daughter, wewe ndio mtoto wangu, hata unajua tu hiyo. Wewe ndio baba, wewe ndio mama, wewe ndio mtoto, everything in my life. Wakati umenyamaza, upigi simu, ufanyi chochote, niko stressed, nimejaribu kutafuta kazi, kazi yenye napata ni ya baa peke yake. Mi ni mama wa kanisa, sijui nianzie wapi. My daughter, I love you and I want you to love me forever, wakati Mungu bado ameniweka duniani.
Sawa.
Wow. Haya, Winnie. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mama ni gani? Muongeleshe, mwambie directly.
Mama, hata mi nakupenda sana. Umekuwa there for me. Kila wakati nikiwa na shida umekuwa there. Ni vile tu nimekuwa na issue mob za job, hata nilikuwa naogopa sana juu ya job yangu. Alafu pia nikakuwa na issue na simu, but mi sina ubaya. Hata mi nikikukopesha pesa ama ukiniambia nikukopee pesa, si lazima ati unirudishie ndo nirudishe. Hiyo ni responsibility yangu. So siwezi ati kasirika juu ati nimekupea pesa umekataa, as in uje nirudishie. Mi I understand. Hata mi ndo nitakana nikupe, nitakani nikuitisha ati nirudishe. So mi sina ubaya ma, mi nakupenda na nakupenda sana. Nita organize, nitatafuta pesa ni organize, alafu kuje nao watoto wengine, tutakuja nao December nikitoka leave.
Wow. Okay. Haya. Mama Winnie, umeridhika sasa?
Aki nimefurahi Gidi, nimefurahi.
Umefurahi, eh?
Mungu akubariki.
Wow, karibu sana. Mami, usijali, mtoto wako anakupenda na ni hali tu ya maisha, hali ya kazi, na atakuwa anawasiliana na wewe kama vile ametuahidi. Na wewe utulize roho, usiogope sana jamani, eh?
Aki, lakini anipigie simu
Atakupigia. Winnie, utampigia simu, eh?
aongee na wengine.
Atakupigia simu. Na wacha niulize tu swali la mwisho Mama Winnie, eh?
Uliza.
Sasa ile siku Winnie atatangaza kwamba amepata ka boyfriend ama kamana amuoe, utakubali aende aolewe? Kwa sababu unajua baada pale mambo itabadilika.
Gidi, huyo mtoto wangu nimepiga magoti, nimesema Mungu ampe mme, hata yeye mwenyewe anajua.
Oh, kwa hivyo utampatia ile nafasi, kwa sababu inaonekana unampenda sana mpaka tunahofia labda akipata kaman amuoe. Sasa utakuwa unasema ai, mtoto wangu umenipotelea, na kumbe ashaolewa na ako kule kwingine.
Nampenda na nitampenda na mme wake wote wawili.
Okay, nashukuru sana, asante sana Mama Winnie. Na Winnie, nakutakia kila laheri kwa kazi yako, lakini vile tumezungumza, endelea kuwasiliana na mama yako, sawa?
Yes. Sawa, nitampigia.
Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho. Tunawatakia kila laheri katika maisha yenu. Asanteni sana.
Asante.